GSM yamalizana na kiungo fundi. Taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Yanga chini ya wadhamini wao kampuni ya GSM rasmi imemalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byaruhanga na kumpatia mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kutua katika usajili wa dirisha dogo unaotarajiwa kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu. Bobosi ambaye alikuwa mchezaji huru kwa muda mrefu baada ya mkataba wake na Vipers kumalizika, amekuwa akihusishwa kutakiwa na Yanga na sasa taarifa zinasema kuwa winga huyo amemalizana rasmi na klabu hiyo. Chanzo chetu cha kuaminika kutoka Uganda ambacho kimeomba hifadhi ya jina lake kulingana na maslahi yake binafsi kimeliambia Sport Extra kuwa Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye yupo nchini Qatar akishuhudia michuano ya Kombe la Dunia amemalizana na kiungo huyo. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba Engineer Hersi na Bobosi walikutana Dubai kwa ajili ya mazungumzo, kisha wakamalizana kwa kufikia mwafaka wa nyota huyo kutua Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Mbali na Hersi, pia uwepo wa bosi mwenyewe Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM huko Dubai kumefanya dili hilo kukamilika kirahisi na haraka. Imeelezwa kwamba baada ya makubaliano hayo kufikiwa, Bobosi akaenda Qatar akiongozana na viongozi wa Yanga kushuhudia michuano ya Kombe la Dunia inayoendelea, na nukuu alichokizungumza: "Ukweli upo hivyo, Bobosi kwa sasa haipo huku Uganda, aliyekuwa Dubai pamoja na viongozi wa Yanga. Rais wa Yanga kabla ya kwenda kuangalia mechi za Kombe la Dunia zinazoendelea nchini Qatar, alipitia kwanza Dubai kwa ajili ya mazungumzo na kiungo huyo, ambapo kwa sasa inaelezwa kuwa kila kitu kimekamilika. Bobosi amepewa mkataba wa miaka miwili na jambo kubwa kwa sasa ni kufahamu tu kama amekubali kusaini au bado, lakini tayari mazungumzo kati ya Bobosi na viongozi wa Yanga yamefanyika huko Dubai kabla ya viongozi hao kwenda naye Qatar, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alizungumzia juu ya ishu ya Bobosi kujiunga na Yanga, ambapo alisema kwamba na nukuu alichokizungumza: "Bobosi ni mchezaji mzuri na Yanga ni sehemu ya wachezaji wazuri kucheza. Yeye mwenyewe anapenda kuichezea Yanga, hivyo tunafurahi kuona mchezaji mzuri kama yeye kuipenda timu yetu, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.